Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya Mrembo Mchawi. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Nilifanya kama bibi alivyonielekeza na bila kutegemea, ni kweli lile kaburi lilijiachia katikati mpaka mwisho alipozikwa yule mtu. Ilikuwa ni kitendo cha ajabu sana kwangu, kwani nilikuwa sijawahi kukifanya kabla. Mariamu, unashangaa nini tena? Chukua hilo fuvu tuondoke. Hizi ni imani za watu ujue, kama wakitukuta hapa itakuwa ni vita kubwa. Sasa bibi, unamaanisha niingie kwenye kaburi nitoe lile fuvu? Hapana bibi, mimi naogopa. Hebu acha woga, mimi sijakwambia uingie. Hebu tumia nguvu zako hizo. Nilipoambiwa vile na bibi, ikabidi nijiongeze fasta kwa kuamuru lile fuvu la kichwa la yule mtu kije juu. Na kweli baada ya kumaliza kuongea vile vile, lile fuvu likaanza kuja juu taratibu mpaka nilipokuwepo mimi na kulishika. Baada ya kulikamata kwenye mkono wangu, hali ya hewa ikabadilika pale pale kwenye makaburi, kwani ulikuja upepo mkali sana ukiambatana na sauti za watu zikiwa kama zipo kwenye mateso makubwa wakiwa wanalalamika. Ni nini hiki bibi? Mbona hali imekuwa hivi? Sikia mjukuu wangu, hii hali ni yani inaonyesha hatari. Hebu haraka nyanyuka hapo ili tuweze kuondoka. Na mimi bila kuhoji maswali yoyote niliinuka nikiwa na lile fuvu mikononi mwangu na kuanza safari ya kurudi kule Kilingeni. Tulitoka pale kwenye makaburi tukiwa salama na kufika kule kwenye mkutano wetu kule tukiwa salama. Bibi alisimama na kutuambia, sasa ni mida wa kumpoteza yule nyoka, na si kwamba tunafanya hivi kusaidia wananchi, hapana. Sisi hatuna ushirika na wanakijiji. Kwa hiyo tunalifanya hili jambo kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe. Na wa kuifanya hii kazi ngumu na ya hatari si mwingine bali ni wewe Mariamu. Nilibaki nikishangaa, iweje bibi mimi mjukuu wake tena anayenipenda kwa dhati akanipa kazi ngumu na ya hatari kiasi kile? Anamaanisha mimi anataka nife au vipi? Nilisogea kwa bibi na kumwambia kuwa kwa nini unanipa kazi ngumu vile, wakati hata kazi yenyewe ile ya uchawi yenyewe bado sijaizoea vizuri. Lakini alinijibu na kuniambia, sikiliza mjukuu wangu, hizi kazi ngumu ninazokupa ndo nataka uzifanye ili uzoee, kwani uchawi sio lele mama kama unavyodhani. Sawa bibi, lakini ila nina hofu kubwa sana. Sijui kama nitaweza kufanikisha hii kazi unaonipa. Sikuwa na jinsi, ilibidi tu kukubali ile kazi, kwani bibi alinilazimisha lazima mimi peke yangu ndo wa kuifanya ile kazi. Usiku ule ule bibi aliamuru tuwashe moto mkubwa pale pale ili tuweze kuliweka lile fuvu hadi pale litakapogeuka kuwa majivu kabisa, liteketee mpaka liwe majivu. Basi tulifanya hivyo kwa haraka sana isije asubuhi ikatukutia tukiwa pale, kutokana na moto kuwa mkubwa. Basi moto kawa mkubwa, uliliunguza kwa haraka lile fuvu mpaka likabaki kuwa majivu tu. Bibi akaniambia nichukue mmoja kati ya kibuyu kilichokuwepo pale, kisha nichukue majivu yale na kuyaweka kwenye kile kibuyu. Lile zoezi lilipoisha, sasa ilibidi tufunge safari sasa ya kurudi nyumbani, kwani asubuhi ilikuwa inakaribia kabisa. Basi tuliondoka na bibi, huku kichwani kwangu nikiwaza kazi ngumu ambayo nakutana nayo mbele, hasa kuhusu yule nyoka. Tulifika nyumbani na tukalala angalau kidogo. Tuliamka mida kama ya saa 3 asubuhi, na muda huo huo bibi akaniambia napaswa kwenda kule mtoni sasa kumwangamiza yule nyoka. Alinipa maelekezo kuwa nikifika kule mtoni na kumuona yule nyoka nisiogope, nisogee karibu kabisa, na nikishamkaribia nitoe kile kibuyu chenye yale majivu ya lile fuvu, alafu niweke yote yale majivu kwenye mkono wa kushoto, kisha nimpulizie hapo. Hapo ndo itakuwa silaha yake ya kumwangamiza. Basi nilichukua kibuyu changu na moja kwa moja nikaelekea mtoni kwa ajili ya mapambano sasa rasmi. Safari nzima ya kuelekea kule mtoni ilikuwa na woga, yaani nilikuwa na woga usio na mfano, kwani yule nyoka hakuwa wa mchezo mchezo, lilikuwa joka kubwa sana.
Nilitembea huku nikijisemea peke yangu njia nzima, nawezaje kumuua yule nyoka? Lakini nilijipa moyo kuwa inawezekana tu. Nilipokaribia mtoni kwa mbali, nilimuona yule nyoka akiwa amejilaza. Nilisogea taratibu tena kwa umakini mkubwa ili asije kushtuka mapema na kwanza baada ya kumuona vile nikaona huyu asije akaniletea shida, maana zoezi langu lingekuwa gumu hapo. Nilikaribia sasa karibu kabisa na yule nyoka akiwa bado hajashtuka chochote, mpaka nilipokaribia kabisa pale alipo. Wakati wote huo nilikuwa nikitetemeka kwa uoga, ile nilijitahidi nisije nikaharibu kazi ambayo bibi amenituma. Taratibu nikachukua kibuyu changu na kumimina yale majivu kwenye mkono wangu na kujiweka tayari kwa ajili ya kumpulizia, lakini nilipotaka kufanya hilo zoezi tu, yule nyoka aliamka kwa kasi kubwa sana. Na kwa kuwa nilikuwa tayari nina uoga, basi nilijikuta nikianguka chini na yale majivu ya mkononi mwangu yakamwagika na kile kibuyu kikadondokea upande kando ya mto. Hofu ilinijaa zaidi nikiwa nimedondoka pale kwenye mto huku nikitetemeka na kujisemea mwenyewe, sasa nimekwisha. Nimekwisha Mungu wangu, na huu ndo mwisho wa maisha yangu. Nikiangalia kibuyu kipo mbali na mimi na nikimwangalia yule nyoka sasa alikuwa amenyanyua kichwa chake juu kuangaza kila pande ili aone ni kitu gani. Mimi nilikuwa nipo chini yake, hivyo nikaona kabisa kuwa hajaniona pale nilipokuwa. Lakini wakati anarudisha kichwa chake chini, ndipo tukakutana uso kwa macho. Aliponiona, kitu cha ajabu, alibaki akinishangaa tu bila kufanya chochote kwangu. Ile hali hata mimi ikanishangaza, nikahisi labda haamini mimi kuwa na ujasiri wa kumfuata kiasi kile tena peke yangu. Lakini ghafla nilipigwa kibao na mtu nisiyemuona. Nikadondoka chini mzima mzima na kupoteza fahamu na kutokujua tena nini kiliendelea. Nilikuja kushtuliwa na sauti za watu. Jamani, sasa hapa inakuwaje? Na nilijikuta kwenye kichaka kimoja karibu kabisa na mtoni. Nilishangaa nimefika vipi? Na yule nyoka kaenda wapi? Au imekuwaje hajanifanya chochote mimi? Watu sasa wakaanza kuambizana kuwa kuna mtu kichakani, kuna mtu kichakani jamani. Basi mapigo ya moyo wangu yalienda mbali, yani yalidunda mara mbili ya kawaida. Nilinyanyua kichwa ili niangalie, je, wale watu wameniona mimi au kuna sehemu nyingine ndipo wanapomaanisha? Nilipoangalia sikuamini macho yangu, kwani huyo mtu anayehisi wamemuona ni kweli ni mimi pale nilipokuwa nimejificha, kwani kila mtu alikuwa akininyoshea kidole pale nilipokuwa mimi. Na taratibu wale watu wakaanza kuja pale ambapo mimi nilikuwepo. Ukiwaangalia nyuso zao wote walionekana walikuwa na hofu kubwa sana, kwani hawakujua ni nani yuko katika eneo lile. Basi nilijisemea sasa nilipona kuliwa na nyoka, ila na kuja kufa kwa kuuliwa na wanakijiji, kwani walikuwa wanapinga sana kwa nguvu zote masuala ya ushirikina pale kijijini. Sasa si wataniona mimi ndo mchawi mimi? Basi sikuwa na la kufanya wala kuwaza chochote kile. Nikawa nimejiinamia tu nikisubiri hatima yangu pale kwenye majani. Nilisikia zile sauti zikiwa zinasogea kabisa katika lile eneo nililokuwepo. Ila bila kutegemea nilianza kusikia wale wanakijiji kila mtu akilalamika kuwa anawashwa. Niliinua kichwa kuangalia nini kimetokea tena wakati ule. Nilipoangalia niliona wanajishikashika huku wakigaragara kuashiria kuwa wanajikuna, na kila mmoja analia kwa upande wake na kuanza kukimbia hovyo. Nilipata faraja na tena moyoni nikapata faraja kwa kweli, na kuanza kuwacheka sasa wale wanakijiji, kwani ilikuwa ni kama natizama mchezo wa vichekesho. Na baada ya muda mfupi wale watu wote walikimbia kwenye eneo lile, nikabaki mwenyewe. Nikanyanyuka pale kwenye kichaka kwa lengo la kuondoka. Nilipopiga hatua moja tu nilisikia sauti ikiniita kutokea nyuma, Mariamu, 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 Mariamu. Niliitwa na sauti ikiwa inajirudia rudia, yani kama mwangwi. Na nilipogeuka nyuma sikuweza kumuona mtu yeyote, bali nilisikia vicheko tu kutoka kwenye ule mto. Niliporudisha macho yangu mbele, Ndipo nikamuona yule mtu mwenye mavazi meusi aliyeniambia kwa mafumbo ile siku, mbona umenitokea tena, unataka nini kwangu? Akasema, Mariam, kwani hujapenda ujio wangu? Ndiyo, sijapenda, maana sikujui we ni nani na lipi lengo lako kwangu. Yule mtu alicheka sana kiasi kwamba sauti yake ikawa inaumiza mpaka masikio yangu na kuamua kuziba masikio yangu kwa kutumia vidole. Alicheka kwa muda kisha akaniambia, Mariam, siku ile nilikwambia kuwa makini na hatua zako, nadhani hukunielewa, mpaka ilikupelekea leo kutaka kufa kizembe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye si mtu mzuri kwako, na hii yote ni kwa sababu amekushindwa. Sikuweza kuyaelewa sana yale ana maana gani ya maneno yake yale, kwani alikuwa akipenda sana kutumia mafumbo kwenye kufikisha ujumbe. Unamaanisha nini hayo maneno yako? Na je, huyo mtu mbaya kwangu aliyetaka nife mimi, aliyetaka kufa kwa ajili yake mimi na amenishindwa ni nani? Nilijikuta nikimuuliza maswali hayo matatu ili apate kunifafanulia, lakini aliishia kucheka tu na kuniambia kuwa maswali yangu hayakuwa na umuhimu kwa wakati ule, na kitu cha muhimu ni kwamba alikuja kunisaidia ili wanakijiji wasije wakaniua. Alipomaliza kuongea hivyo aliondoka. Nilipofika kijijini, nilifika, lakini niliwasikia watu ambao niliwakuta sehemu wakisema, huyu Mariamu wewe unamuelewa kweli? Mbona ametokea kule mtoni wakati watu wote tulikimbia kwa kuwashwa, halafu yeye hana hata wasiwasi. Shoga yangu, huyu na bibi yake watu wazito, usiwachukulie poa. Kwanza mdomo koma mimi nisije nikauponza bile bure. Basi hasira zikanipanda sana na kutaka kwenda kuwasemesha wale watu. Lakini kabla sijachukua maamuzi hayo, alitokea rafiki yangu Asha na kuniambia nisije nikafanya chochote kile, kwani wanaweza kushtukia kwa ni mchawi. Alinipongeza kwa kazi nzuri sana niliyoifanya kwa kumpoteza yule nyoka. Nilimuitikia tu, japo hata sikujua yule nyoka kapotea vipi, maana nilizimia kwa kupigwa na mtu nisiyemjua. Basi tuliongea mengi kisha tukaagana na kuondoka. Usiku ule sasa, kama kawaida, tukakutana kwenye kiringe chetu cha wachawi. Washirika wenzangu wote pale wakanipongeza kwa kazi ile niliyoifanya, ila sasa usiku ule ulikuwa na tofauti sana, kwani niliambiwa kitu ambacho sikujua nawezaje jamani. Tulifurahi kwa pamoja, mimi kufanikisha lile zoezi la kumuondoa kabisa yule nyoka pale mtoni. Lakini nilibaki na hofu, maana najua yule nyoka sijamwangamiza. Vipi akirudi? Washirika wangu, akasema sasa bibi, washirika wangu, kama mnavyojua sherehe zetu za kichawi zinakaribia na chakula chetu cha kufurahi wote mnakijua. Sasa sijajua mwaka huu nani analeta sadaka hapa ili tule na kufurahia, bibi alisema. Wote tulikaa kimya, hasa mimi, kwa maana nilikuwa mgeni kwenye yale mambo, hivyo vitu vingi nilikuwa bado sijavijua. Baada ya ukimya huo wa muda, bibi aliuliza tena, jamani, nimeuliza swali, mbona wote mpo kimya, nini tatizo? Mmoja wa washirika aliyekuwa anaitwa Kitwa alisimama na kusema, samahani mkuu, mbona swali lako majibu yake yapo wazi tu? Hapo wote tushatoa sadaka, ila kuna mtu amekula nyama hapa na bado hajatoa sadaka. Ina maana wewe Kitwa unamaanisha Mariamu? Ndiyo mkuu. Bibi aligeukia na kuniambia, na nimesikia maneno yangu, natakiwa na mimi nitoe sadaka kwa maana tayari nimeshakula nyama za wenzangu. Sasa bibi, mimi sadaka nitaitoa wapi? Hilo ni jukumu lako, kwa hiyo jitahidi huo umeshapata jibu. Sawa mkuu, nitatoa. Baada ya kutoa lile jibu la kukubali kutoa sadaka ya wachawi, wenzangu wote walikuwa na furaha sana. Kikao kilikuwa kirefu sana mpaka tulishindwa kuruka na kwenda kwenye miji ya watu, majumba majumba huko mbalimbali kwa ajili ya kufanya mambo yetu yale ya kichawi. Hivyo kila mmoja akarudi nyumbani. Asubuhi na mapema nilishtuka kumwona Asha akiwa amekuja nyumbani kwetu na kunitoa chemba kidogo ili tuweze kuongea. We Asha, kuna nini? Mbona uko hivyo? Rafiki yangu, nimekuja hapa na mambo mawili. Mambo gani hayo tena? Sawa, ni hivi, wewe jana ulikubali utatoa sadaka. Haya, niambie, utaitoa wapi? Utaitoa wapi sadaka hiyo? Maana pale umekubali kirahisi namna ile.
Tuachane na hilo, nitajua mimi nitapataje, niambie hilo lingine. Sawa, nina habari njema nimezipata. Kumbe yule kipenzi chako cha moyo kipo hapa kijijini tangu jana usiku. Unamaanisha Zuberi? Ndiyo yeye huyo, unadhani atakuwa nani mwingine? Moyo ulifanya paa kwa furaha, kwani huyo Zuberi tulikuwa ni wapenzi tuliopendana tangu tukiwa tupo shule ya msingi, lakini kwa bahati mbaya alihamishiwa shule, kwa hiyo tukawa tumepotezana. Basi alihamishwa huko shule nyingine. Asha, acha utani basi ujue. Sikutanii, nakwambia kweli mimi. Tena rafiki yake Adamu ameniambia kwa Zuberi kasema mida ya jioni mkutane kule kwenye ule mwembe wa bondeni mnapokutanaga kipindi kile. Tulimaliza maongezi yetu na Asha, kisha akaniaga na kuondoka zake. Hiyo usiku nilikuwa na furaha ambayo haipimiki hata kidogo, na ile saa 10 niliona kama inachelewa vile kwa jinsi nilivyokuwa na hamu ya kumwona Zuberi kipenzi changu. Basi nilifanya kazi zangu haraka haraka ili ikifika saa 10 basi nisiwe na kikwazo cha kutoka. Wakati napika, ghafla wanakijiji wote tuliitwa kwa mwenyekiti kwenye kikao sasa mida ya saa 10. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ili tujue nini kiliendelea. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.